Kwingineko, De Guzman Marvin na Don Ndirangu waliibuka washindi kwa kujipatia alama 25 kila mmoja kwenye kitengo cha wavulana wenye umri wa miaka 9 na 10 mtawalia wakati wa mashindano ya kuogelea ya NCAA yaliyokamilika leo katika shule ya Makini. Zaidi ya waogeleaji 1000 walishiriki katika mashindano hayo, wote wakiwania nafasi ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya Cana kanda ya tatu yatakayoandaliwa jijini Arusha mwezi Januari.
Mashindano ya uogeleaji ya NCAA yalivutia waogeleaji zaidi ya 1000 wenye umri wa miaka 5 na zaidi, na yalitumiwa kuichagua timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Cana kanda ya tatu yatakayoandaliwa jijini Arusha mwezi Januari.
We would not want our swimmers to continue representing this country under the suspended member federation. Otherwise, I wish everyone all the best.
De Guzman Marvin wa Braeburn aliibuka mshindi katika kitengo cha wavulana wenye umri wa miaka 10 akiwa na pointi 25 mbele ya Mwiruri Alvin kutoka kilabu cha Hydra aliyekuwa na alama 14. Don Ndirangu wa shule ya Raptors alijipatia pointi 25 katika kitengo cha uogeleaji wenye umri wa miaka 9 mbele ya Nesbit Adam wa chuo cha Kenton aliyekuwa na alama 10.
One of my events, I had made a record for the county meet record and the meet record. And what swimming and what this gala has taught me is that to never give up and just keep trying.
Kwa upande wa wasichana, Alala Melissa wa Sea Horses alikuwa bora kwa pointi 29 huku akimpiku Nurani Zoya wa Amazi Dolphins aliyejipatia alama 24.
My category is 8, 9, 8, 9 category, and I want to improve on my times and my strokes.
Mashindano hayo ya siku mbili yalikamilika leo katika shule ya Makini jijini Nairobi.